Wa Tanzania, kama ndivyo ndipo hapa Tanzania imefikia kisiasa, basi tumefika katika hali ya hatari sana ya uharamia wa kisiasa ambao haujawahi kutokea katika nchi ya Tanzania na pengine hata katika bara la Afrika tangu siasa za vyama vingi zianze miaka ya 90. Nimetumiwa sound clip na kiongozi mmoja mkubwa sana ambaye ni memba wa baraza. Sound clip inayoonyesha mkutano wa siku chache kabla ya kukamatwa kwa ndugu Zitto Kabwe, ikiwa inaonyesha sauti za watu kadhaa na ikiwepo sauti ambayo ni distinct ya aliyekuwa ana demand kwamba Zitto Kabwe akamatwe na awekwe ndani muda wote wa kikao cha bunge. Kama tumefikia mahali ambapo kiongozi wa kisiasa ili kuzuiliwa na kuwa muzzled anapewa charges za kumfanya akae kizuizini, akae jela ili kumzuia kuingia bungeni. Huu ni uharamia na umafia wa kisiasa ambao hauna mfano. Ni umafia ambao haujawahi kutokea tangu siasa za vyama vingi zianze katika nchi ya Tanzania na hata bara la Afrika. Ni uharamia ambao unatakiwa kumulikwa kwa nguvu zote na kukemewa na kupigiwa kelele ndani na nje ya nchi. Pia katika sound clip hii aliyerekodi, kosa alilolifanya ni kwamba sauti yake iko closer and clearer zaidi ya wale wengine na yule ambaye hasa ndiye aliyekuwa anatoa maagizo hayo. Nimetumia muda mrefu sana kujaribu jinsi ambavyo ningeweza kuondoa sauti ya huyu ambaye alinitumia ili asije akawa maisha yake yamehatarishwa, kwa sababu it is not my desire to just bring forth to show that I have the evidence of what is going on, halafu baadaye kuhatarisha maisha ya mtu mwingine. God forbid, I will never do such a thing. Ninajitahidi sana kuhakikisha kwamba naweza kupata application au technology itakayonisaidia kuondoa, kueliminate sauti ya karibu ya huyu aliyerekodi, kuacha zile za wale watu bila kuathiri zile za wale ambao nataka kuexpose. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kwamba katika mazungumzo hayo kumejadiliwa njia mbalimbali, ikiwepo ni pamoja na kutaka kumwekea ushahidi wa kumuincriminate ndugu Zitto ili aweze kuwekwa mahabusu muda mrefu, na kuna reference ya jinsi ambavyo aliwekwa mahabusu Lema imeongelewa katika hiyo sound clip. Mimi ninachopenda kutoa rai yangu kwa jeshi la polisi, acheni kutumika kama vikaragosi na maharamia na mapirates wa kisiasa wa kuwahold wabunge waliochaguliwa na wananchi hostage ili ati wasihudhurie vikao vya bunge. Huo ni ushetani na ni uhaini mkuu dhidi ya katiba ya nchi. Si kazi yenu jeshi la polisi kukamata mtu na kumzuia ili asiingie bungeni. Kama tumefikia mahali pa namna hii, ukomo utaishia wapi? Leo atazuiwa mbunge wa upinzani asiingie bungeni kwa kumfungulia mashtaka yasiyo na maana. Kesho atazuiliwa mbunge wa CCM. Nchi itaingia katika aibu na mambo ya ovyo ambayo ni magumu hata kuyaelezea. Mwachieni ndugu Zitto Kabwe, mwachieni ndugu Zitto Kabwe.